Haya guys, mwangalieni huyu aloposti ameandika Haji anahitaji therapist. Yeye ndo amekuja DM. Hii simu ni ya Haji by the way. Wewe ndo umekuja DM, una DM mtu ambaye kutwa na kazi ya kumtukana, kutwa unasema sijui nyoko nyoko fyoko, kutwa sijui kitu gani. Wewe ndo umekuja DM. Alafu ulivyo hauna akili, akili zako kisoda, umeenda umepost. Eti anahitaji therapist. Kati ya Haji na wewe nani anahitaji therapist? Unafuata nini kwenye DM ya Haji by the way? Dada, emkaa kwa kutulia. Ukiachwa achika. Eti oh, sijui nini nini, mwili upo huko kiwiliwili, roho ipo kwangu. Roho ipo kwako kwa kuwa wewe malaika samawini au? Aya, mimi hicho kiwiliwili kinanitosha. Wewe ulokuwa rohoni mbona ukumbukwi? Unakuja mwenyewe ku DM. Tena ukome. Yaani mimi jina langu mwanzo na mwisho kulitajataja. Sawa?
Well, ikiwa ni road kuelekea siku ya tarehe 18 of course Januari, ambapo mtu mzima Zailisa pamoja na Haji Sunday Manara wameannounce kwamba itakuwa ni siku ambaye ina jambo lao, haijajulikana ni kitu gani, lakini most of us tumekuwa tukihisi pengine itakuwa ni siku ya ndoa, siku ya harusi kati ya Haji Manara pamoja na Zailisa, kwa sababu Manara alishai kutusanua kwamba kabla ya Ramadhani, of course tunafahamu Ramadhani mwaka huu inatokea mwezi wa 3 pale, so kabla ya Ramadhani atakuwa ameshaingia kwenye ndoa, and of course unamjua Haji Manara sio mtu wa kuzinizini most of the time, si ndio hivyo? Sasa kuelekea katika hiyo siku yao, mambo mengi yameendelea kuibuka. Of course mara kwanza alikuletea story kuhusiana na Rushaynah alichomjibu Haji Manara, sio unanielewa, lakini pia sasa kupitia katika ukurasa wa Zailisa wa Instagram, yeye ameamua kumjibia mume wake mtarajiwa Haji Manara kupitia katika Insta story yake. Kwanza kabisa ni hiyo video ambayo unaisikia hapo, lakini pia in spite of all that alisindikiza na caption ambayo aliandika kule katika Insta story yake. Aliandika hivi: ha, shetani kataja jina huko, nyie nje kugumu, dada anataka airtime, acha nikupe, maana ukiacha kumchamba huyo Haji utaongelewa kwa kipindi, na nyota yako ilivyokuwa ngumu katoroli la zege, hata usukumwe vipi hauendi. Nao nimeanza kuelewa kwa nini uliburuzwa ukatolewa nje kule K, akawa ameweka dot dot village, akawa anamaanisha kule Konde Village kwa Harmonize, sijui unanielewa. Akaendelea kwa kuandika shobo na kupenda ustaa uliokugomea, vitu vinaenda kwa nyota bana, ungetulia tu ukatafute cha kufanya, alafu mi usintajetaje bana, usintie hasad na jambo langu tarehe 18 Januari, usinitie nuksi nisokuwa nazo. Akawa ameweka na emoji za kucheka, sio unaelewa. So mambo yameendelea kuwa mengi katika ukurasa wa Instagram, so pengine tunaweza tukamsubiri Rushaynah atakuwa na chochote cha kuzungumza, lakini pia kitu ambacho tumebaki watu wengi tukijiuliza, kumbe Rushaynah alishawahi kufukuzwa kule Konde Village kwa Harmonize. Kama unakumbuka nyuma kidogo, Rushaynah alikuwa na ukaribu na Harmonize, tuliona picha akiwa yuko Konde Village kule, wanacheza mpira and something like that. So ametusanua hilo. So let's keep it wait and see Rushaynah atazungumza nini. And what do you think, kwa upande wako ni sawa Zailisa kuingilia ugomvi kati wa Haji Manara pamoja na Rushaynah? Do you think that's right? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Ladies and gentlemen, mimi naitwa Zukwisha De La Cruz.